Sasa kwa taarifa yako, ile nyumba yangu nimeipangisha, na mwanao akida akija hapa, mtafutie shule za serikali. I personally, I won't pay school fees anymore. Na huo ni msimamo wangu,
Sawa, nashukuru.
na ufanye hivyo, maana ningeweza kukutwanga talaka nyingine tukamaliza hii biashara kabisa, ikabaki tu kwa historia. Uliwahi kuolewa na Balozi Dr. Abasi na mimi nilioa binti wa Uswahilini.
Ila mume wangu, nina ombi jingine. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi kidogo. Nimkatie tiketi ya ndege baba. Anaenda kuugulia Kigoma.
Pesa, pesa, pesa. Tiketi ya ndege kwenda Kigoma? Nyie si ninasikia huko Uswahilini mna ndege zenu? Eh? Mtu anapanda ungo tu chwa, mara moja amefika. Sasa tiketi hiyo unayozungumzia tiketi gani? Nyie watu mna matata sana. Anyway, kuhusu pesa nitakupatia. Nitakutumia kwenye Azam Pesa yako. I'm investing too much kwako Chiku. Laiti kama hata ungekuwa umenizalia mtoto hata mmoja nikaitwa baba basi. Lakini nafanya haya kwa hisani tu.